Tunaendelea na Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa na baadaye Mheshimiwa Hussein Amar na Mheshimiwa Lea Kumanya wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi pia na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Maji. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi wa Uviko ambao tuliupata Biharamulo mjini. Mradi unaendelea vizuri, tumetambaza mabomba pale kwa takriban kilomita 20 na tunajenga tenki kubwa tu kwa ajili ya kutusaidia pale mjini. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Pale ambapo mtu anastahili heshima, anastahili pongezi na lazima tumpe. Mheshimiwa Waziri, wakati unasoma bajeti yako hapa, nadhani wabunge wengi walikuwa in vibrant mood. Wamepiga makofi, wakashangilia, wakakushukuru. Lakini wanakushukuru kwa sababu ya mahusiano ulio nayo na wabunge humu ndani. Yawezekana wana shida ya maji kwao, yawezekana wana matatizo mengine, lakini matumaini wanayo kwa sababu lifestyle yako humu ndani inakuunganisha na wabunge karibu wote. Kwa hiyo tunaomba tukushukuru. Maana kila tunapokufuata mtu unamwambia twende Duwasa, saa 4 kamili huko pale. Muda mwingi tunakuta foleni, lakini mara nyingi unahudumia wabunge. Kwa hiyo bana, kwenye hilo naomba nikupongeze. Lakini si wewe tu, pamoja na msaidizi wako Mheshimiwa Engineer Mary Priska, nakupongeza pia. Ulinitembelea Biharamulo, tukaenda Mubaba, tukaenda Kabindi. Maji sasa hivi maeneo yale tuliyotembelea mambo yanaenda vizuri. Lakini siwezi kuwapongeza nyewe wawili bila kujua kwamba kuna watendaji nyuma yenu. Mhandisi Anthony Sanga tumpongeze pia, lakini pia na Nadhifa Kemi Kimba engineer naye anastahili pongezi kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Wote tunajua kilicho napo ndio hiki, tunagawana kidogo kidogo, lakini wamefanya kazi kubwa. Nikirudi upande wa RUWASA, kwa kweli siwezi kumsahau Engineer Kivegaro kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye na taasisi yake ya RUWASA. Wakati nachangia kwenye bajeti iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema kwa uzoefu wangu, bahati nzuri nimekuwa sana karibu na hii wizara kabla ya kuingia bungeni, kero kubwa ilikuwa ni miradi ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Tumesikia wote bajeti iliyopita na bajeti hii pia. Kitendo cha kukwamua kutoka miradi 177 kichefuchefu na leo imebaki 57, tunaamini tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko kule ambapo tulikuwa tumekwama. Lakini wakati wa uchangiaji mwaka jana nilieleza kitu kimoja ambacho ilikuwa ni concern yangu. Mimi kama mhandisi, kilio changu kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa kwa ajili ya watu wetu, hasa ambao najua kwamba wamesoma kozi kama za kwetu hizi, waweze kupata nafasi ya kufanya kazi na hatimaye watengeneze kipato kwa familia zao. Kipindi kilichopita miradi mingi tulikuwa tunafanya kwa force account. Ikafikia stage watu wamesoma kozi zetu hizi, walifungua kampuni zao, lakini hawakuwa na ajira. Bajeti iliyopita mmerudisha wakandarasi kufanya miradi ya maji. Kwa kwenye hilo naomba niwapongeze. Lakini pia kulikuwa na ishu ya vifaa vinavyotumika kwenye miradi ya maji. Tumeona miradi mingi sasa hivi inayosimamiwa na Wizara ya Maji, miradi ya RUWASA na hata miradi ya Uviko ambayo imetokea pale. Material mengi yaliyotumika kwenye kufanya hizi kazi ni material yanayozalishwa ndani ya nchi. Kwa kitendo cha miradi ya maji kutumia mabomba na kutumia viungio na vitu vingine ambavyo vinatoka ndani ya nchi hapa ni fursa kwa wawekezaji wa ndani, lakini vile vile ni fursa kwa vijana wa Kitanzania ambao wameajiriwa kwenye makampuni. Kwa sehemu kubwa mmetubeba na mmesaidia ile adhima na hali ya kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana. Lakini kitu kizuri ambacho nimefurahia, napenda nikipongeze kabla ya kurejea kwenye miradi sasa ambayo inaelekea jimboni kwangu. Mheshimiwa Waziri, mimi kama mhandisi kuna kitu nilikuwa najiuliza. Mnajenga kituo cha afya cha shilingi milioni 550 au milioni 500, kinakuwa na watu wa kukisimamia pale kila kitu. Ila unapeleka mradi wa maji wa milioni 700, unaachia wanakijiji tu pale, hawana technician, hawana nini. Kwa hii ambayo mmekuja nayo sasa ya kuweka technicians na wahasibu, maana yake hata vyuo vyetu vya VETA ambavyo tunajenga kila sehemu, wale vijana wanaenda kupata ajira za kuwa wasimamizi, wengine wanatoka kwenye chuo chetu cha maji wanaenda kusimamia pale. Kwa kwangu mimi naona mmetuboost, lakini vile vile ile miradi itadumu kwa sababu ina watu wataalamu ambao wanaelewa nini maana ya mradi wa maji. Kwa hiyo nawapongeza. Lakini sasa nikirejelea kwenye miradi ambayo inaendelea jimboni kwangu, Mheshimiwa Waziri, mimi kwanza naomba nikupongeze. Ninalo eneo moja linaitwa Nyakanazi. Nyakanazi ni mji unaopanuka sana na ni mji mkubwa sana pale Biharamulo, ni senta kubwa kwa kweli kwenye wilaya yetu ya Biharamulo. Kitendo cha kupata sasa kwamba signing ya mkandarasi ambaye anaenda kutekeleza mradi mkubwa wa maji Nyakanazi, nimewambia muda wote watasaini mkataba.
Kwa kwangu mimi nishukuru kwa sababu ilikuwa ni kilio cha wanabiharamuro na hasa watu wa Nyakanazi wapate maji yaweze kufungua pale fursa za kiuchumi na shughuli nyingine. Lakini pia nishukuru kwa miradi inayoendelea kwenye kata ya Nyabusozi, eneo la Mbindi, Nyamigere, Mavota tunajenga tenki pale. Lakini Mheshimiwa Waziri alikuja pale maeneo ya Mubaba Sekondari, naibu waziri ulikuja, tunamalizia ule mradi pale. Lakini kuna miradi mipya pia ambayo naona nimeipata huku kwenye bajeti hii ambayo imesomwa leo. Nina mradi wa Nemba, nina mradi wa Kikoma na Busiri, nina mradi wa Nyamigogo, Songa Mbele na Kagoma, nina mradi wa Migango. Kwa hiyo hii naomba niwashukuru. Lakini mwaka jana mwezi wa 10 tulipita eneo la Nyakahura na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nadhani pale kesi kubwa ilikuwa ni maji. Nyakahura. Kesi kubwa ilikuwa ni maji. Na baada ya kuwepo pale tulikuwa na taarifa kwamba tunaenda kufanya design pale ya mradi mkubwa wa maji wa kuhudumia lile eneo. Mwanzo tulitegemea kutumia mto, lakini kwa sababu ya jiografia ya Biharamulo, visima ukitaka kuchimba lazima vinakauka vile vya muda mfupi. Kwa hiyo tumeona sasa kwenye bajeti hii imetengwa pesa kwa ajili ya kwenda kufanya upembuzi yakinifu na design ili tuweze kupata mtu wa kutekeleza mradi mkubwa wa maji ambao utaondoa tatizo la Nyakahura. Lakini nimshukuru Katibu Mkuu, tukiwa pale na Waziri Mkuu, baada ya ile ziara nilimcontact, tukaletewa pesa ya pampu mbili za kilowati 22 pale zimeshafungwa na kazi inaendelea. Lakini sasa kikubwa ambacho kipo, lile bwawa la Nyakahura ni bwawa ambalo limejengwa tangu wakati wa mkoloni, limeshajaa tope sana. Sasa kwa taarifa nilizonazo, tulishaleta maombi hapa ya pesa milioni 148 kwa ajili ya kwenda kusafisha lile bwawa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kesho utakapokuwa unahitimisha nipate majibu sasa, zile pampu tulizozifunga pale kwa pesa nyingi zisivute udongo, impela zikaharibika, tukaondoa tena pampu nyingine. Kwa sababu uwekezaji umefanyika, ni vizuri tukamalizia ili kazi ya kuwapatia maji wananchi wa Biharamulo hususan kata ya Nyakahura iweze kumalizika. Lakini kitu kikubwa kabisa kabisa ambacho ninacho leo, napenda nishukuru kampuni au shirika la CBHCC. Hawa ni wadau wa maendeleo, wametusaidia sana maeneo yetu ya Biharamulo kwa kutekeleza miradi katika kata ya eneo, kijiji cha Kasiro na kijiji cha Ruganzu. Wametusaidia kujenga miradi ya maji pale, lakini vile vile tunatarajia kwamba katika mwaka huu wa fedha wametuahidi watachimba visima 12 katika maeneo mbalimbali ya Biharamulo. Lakini pia wana ujenzi ambao unaendelea katika maeneo ya Ntumagu na Rusenga. Kwa hiyo lazima niwashukuru kwa sababu ni wadau wa maendeleo ambao wanatuunga mkono kwa sehemu kubwa. Sasa nikirejelea jambo langu la mwisho wakati namalizia, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikushukuru. Naomba nikushukuru kwa sababu Biharamulo ni sehemu ambayo tumekuwa na kilio kikubwa sana cha muda mrefu cha maji. Ziwa Victoria liko hapo umbali wa kilomita 50 tu kutoka Biharamulo. Tumekuwa tunajiuliza, yani maji yanaenda sehemu nyingine, Biharamulo hatuna chanzo cha kudumu cha maji. Mwaka juzi wakati wa kampeni, aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliahidi mradi mkubwa wa maji wa kuondoa kero ya maji ya muda mrefu kwa wilaya ya Biharamulo. Sasa nikushukuru kwa sababu kwa meeting ambayo tumefanya nadhani jana na juzi, mmenihakikishia na mkamwambia manager kwamba asiondoke Dodoma bila kupata barua ya kwenda kutangaza ule mradi. Kwa mimi kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo walionituma hapa, sina budi kukushukuru na kupongeza sana, lakini zaidi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mnafanya kazi ya kumwakilisha humu ndani na kilio chetu watu wa Biharamulo kimesikika. Tufikisheni salamu kwa sababu sasa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria unaenda kuingia katika wilaya ya Biharamulo. Kwa hata sisi kwa mara ya kwanza tunaona maji ya ziwa pale ambapo tulikuwa tunakutana nayo huku tukisafiri wakati ziwa lilikuwa karibu na sisi pale. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Waziri, nadhani mimi nina ombi moja maalum. Tumekuwa na kijana huyu manager wa RUWASA, ni injinia mwenzangu, Injinia Matina. Amekaimu muda mrefu sana. Sasa hata kukaimu kwenyewe nafikia stage unakata tamaa. Kijana huyu anashinda mapolini kule, anashinda anahangaika, mkizingatia maeneo yetu kule. Hebu basi mtoeni kwenye kukaimu, muapprove sasa manager wa wilaya. Hilo tu ndio ombi langu nikuombe. Lakini namshukuru sana manager wa mkoa Injinia Sanya, amekuwa msaada mkubwa hata katika miradi midogo midogo, kwa sababu mara nyingine tumekuwa tunashauriana kitaalamu, anapokuja ni mwepesi zaidi hata kufika Biharamulo. Ukimpigia simu anafika anatutendea haki. Kwa hiyo ninaomba ombi langu manager wa wilaya, naomba Mheshimiwa Waziri kesho tamka neno ili roho yangu ipone na roho yake ipone. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.